Wasahlan wa marhaban bikum, assalamu alaikum. Ni kukaribisha tena katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Second leg, mchezo wa pili wa playoff. Nani anakwenda kucheza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara? Mwamuzi wa mchezo leo Nadima Alois yuko pale katikati na manahodha wa timu zote mbili Waziri Junior akiwa hapo pamoja kwa Joseph Kinyozi, Rahim Shedatus Peter, Emmanuel Charles, Abdul Rahman Said, Babla Chitembe. Ni kikosi cha Mbao ambako kinakwenda kuanza namna. Waziri Junior, Abdul Karim Segeja ni kikosi cha Mbao. Na ukiangalia kikosi cha Ihefu, Andrew Kayuni akiwa langoni, Mando Mkubwa, Steven Mwaijala, Allen Merere, Michael Masinda, kikosi ambacho kilifanya vizuri katika mchezo wa kwanza. Peter Gold. Dakika 45 za awali katika mchezo wa playoff Mbao dhidi ya Ihefu ukiwa unaanza namna hii. Niko hapa katika dimba la CCM Kirumba kuwaleteni kile ambacho kinarindima hapa kwa
Ili waone hali itakuwaje.
Fred Felix Minziro, kocha wa Mbao, ka Mwalusi, kocha huyo wa Ihefu. Shughuli imeanza mapema. Ambia Steven Mwaijala usipoteze wakati, bado muda. Naambia sasa hiyo ni foul. Yuko chini Steven Mwaijala.
Baada ya kurusha ule mpira amekwenda kuweka ile Rajab Rashid tayari kwelikweli, amchezea Steven Mwaijala na hakukuwa na lazima. Muhimu pia kuzingatia afya hiyo hapo. Aligusa Rajab Rashid, aliacha kabisa mpira akaenda kukanyaga mguu wa Steve
Jordan John. Jordan John. Jordan anapita, Jordan John anapita, anakwenda kwenda kukataa, wanaondosha vijana wa Ihefu, bado wanamiliki Mbao. Datus Peter. Cross malizao katika lango. Na kwa kichwa na kambani, bao la kwanza kwa Mbao. Bao la kwanza kwa Mbao. Fred Felix Minziro anakwenda kushangilia kwa kweli. Waziri Junior usajili gol Mbao, bao la kwanza katika CCM Kirumba playoff dhidi ya Ihefu, dakika ya 8 tu ya mchezo.
na maji, namna ambavyo Jordan John alikatiza akadhibitiwa, akaiokota njiani, akamwekea Datus Peter.
Tazama hii.
Alivyoichukua tu akatazama, akamwaga maji. Waziri Junior Shentembo akapiga kichwa kinaenda kambani, goalkeeper anabaki ameshangaa. Tazama, walinzi walikwenda hewani, lakini wakazidiwa maarifa na Waziri Junior, piga kichwa ambacho kinakwenda kambani, akiwa na mabao 12 kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara iliyomalizika, lakini akiwa ameanza safari ya kuangalia namna gani anainusuru Mbao na kichapo. Waziri Junior kichwa cha viwango pale pale aliposimama goalkeeper ameisindikiza tu na mkono ile.
Lushalem Barere Lukindo. Lukindo shitwa mbali, cheza mlinda mlango Andrew Kayuni.
Jaribio Herbert Lukindo alimtengea Waziri Junior akamwekea pasi, Lukindo akajaribu akaicheza goalkeeper Andrew Kayuni. Ni jaribio zuri sana ambalo amelifanya
Datus Peter shamwaga ndani maji yale kwenda kucheza mlinda mlango, unamtoka tena mlinda mlango Kayuni, kona kuelekezwa Ihefu.
Datus Peter. Ameonekana kuwa mzuri kwenye mipira ya cross. Alichokifanya Waziri Junior kusogea ni kumpotea
Michael wachezaji Sheikh Malik kamata mlinda mlango Rahim anakataliwa, anaja kucheza sasa Ihefu, shoti ya mbali, mpira unapita, amejaribu Ihefu. Steven Mwaijala, Jordan John ambaye amecheza foul kwenda kumpa kadi ya njano Jordan John.
namna ambavyo alikuwa anaondoka Stephen Mwaijala. Ni wazi Jordan John alikosa mpira akaenda kukata ile miguu.
Foul anakwenda kupiga Steven Mwaijala. Rahim Sheikh anakwenda kupunch, anaondosha, bado anajaribu kucheza Ihefu, shuti ya mbali, inawezekana nafasi kwa, anaondosha Rajab Rashid. Ihefu anakwenda kupotezana wenyewe, bado Kinyozi unaona funika. Haya, anakwenda kucheza Ihefu, Sheikh kwa ndani, mpira unakwenda nje, goal kick. Lukindo, Jordan John unapoteza na kwenda kugonga mtambaa panya, anaondosha Allen Merere. Habati Lukindo, cross imepita kwa Jordan John, inawezekana nafasi nzuri kwa Mbao. Jordan John kaeka cross dongo, anacheza linda mlango Kayuni. Emmanuel Charles Emma anaanguka mwenyewe, wanaondosha Ihefu. Anakwenda kucheza shuti, anacheza mlinda mlango Andrew Kayuni, unarudishwa tena nafasi Datus Peter.
Alichonga Jordan John akaicheza Andrew Kayuni karudi, na mara ya pili mpira wa Datus Peter namna alivyoudundisha haukwenda kuingia kwenye eneo sahihi, na hii ukuta ulimsaliti Kayuni kwa sababu aliupanga na mpira ukavuka. Hii ya tatu Datus Peter alidundisha,
Na mimi ni foul kuelekezwa Mbao, wekwa chini.
namna shughuli kinyozi anayoipata kwa Abdulrahman Said, yeye mwenyewe anakubali, akaanguka afa amtazama, da umwamba.
Na kwa ndani kambani. Wanakwenda kwa dua za Mbao Ihefu. Abdi Kasim. He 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 he. Hivi ndio wanavyotembea kule Mbarali. Bao la kwanza kwa Ihefu, wanakwenda kusawazisha. Wanakwenda kusawazisha hii chapa chapa hii. He. Ihefu. Tazama.
Nafasi nzuri sana, kosa ambalo alifanya, namna ambavyo mpira ambao ulichongwa na Sudi Mlindwa ukaguswa na nahodha Joseph Kinyozi akauongezea kasi tu. Unaweza ukatazama namna ambavyo walinzi hawakujipanga vizuri, akaiparaza ikamtesa Rahim Sheikh na kwenda kambani. Mpira ule umenyenyuliwa vizuri sana, walinzi walikuwa wanasubiri autulize labda wawai second ball, lakini first ball, mpira wake wa kwanza akauongezea safari tu kwenda kambani na akaenda pembeni kule.
Baadhi ya mashabiki katika dimba hili la CCM Kirumba ni H Baba ya Sodakta akiwa anashika kidevu hivi akiwa anajikuna H Baba. Chitembe Babilas kashaiweka ndani katika lango la Ihefu, unapita anaweka kambani, anaweka kambani, bao la pili kwa Mbao. Waziri Junior tena la mara tena ukhra kwa Waziri Junior, message goal kwa Mbao, anafunga bao la pili. Anaambia jamani, mnafanya nini? Mimi nafunga alafu nyinyi mnafanya nini? Bao la pili kwa Mbao. Tazama
Nafasi nzuri Babilas Chitembe, pasi moja, alichokifanya ni kumtangulizia tu Jordan, akaiweka kambani moja kwa moja. Walinzi wamefanya uzembe mkubwa wakati Jordan John anaitanguliza Waziri akiwa peke yake, lakini hii lazima mpe yeye pongezi namna ambavyo amejiposit kuufuata ule mpira na kwenda kuucheza. Waziri Junior Shentembo, bao lake la pili kwenye mchezo wa leo wa playoff, na alisema kule Mbeya kwamba watakuja Mwanza, na bila shaka anaonesha kile ambacho alikiahidi akisisitiza, lakini wenzake kujipanga zaidi. Waziri Junior kwenye mchezo mzuri kabisa,
haya, dakika 45 za kipindi cha kwanza zikimalizika katika dimba la CCM Kirumba hapa Mwanza. Mbao sasa wanakwenda tu kule ndani haraka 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 tu bila shaka kwenda kupata maalumati hapa na pale. Mabao ni mawili kwa Mbao, moja kwa Ihefu. Playoff ikimalizika hivyo kwa dakika 45 za awali, tusubiri dakika 45 za kipindi cha pili. Nini kitajiri hapa katika dimba la CCM Kirumba? Haya, mwamuzi akiamuru anzeni kabumbu. Kipindi cha lala salama ama lala mkono wa buriani, Mbao dhidi ya Ihefu, playoff katika dimba la CCM Kirumba hapa Mwanza. Ni foul Peter kuelekezwa Ihefu, mlinzi wa kulia wa Mbao Peter Datus weka kambani, mpira na pale unaingia katika lango la Ihefu. Hat-trick kwa Waziri Junior bila shaka. Rajab Rashid anauchukua ule mpira anasema twendeni kati. Mabao ni matatu kwa Mbao, moja kwa Ihefu. Bao la mapema sana, inawezekana ni bao la dakika ya kwanza kipindi cha pili.
Pasi ya maana inakutana na kichwa cha bwana mdogo
Jordan John
Jordan John, lakini baadaye unaenda kwenye kichwa cha Waziri Junior ambaye anashindilia hiyo hapo. Jordan John aligusa na Waziri Junior akanyanyua kichwa chake kile akaiongezea safari ikaenda kambani. Hiyo hapo Waziri Junior Shentembo anatekeleza kile ambacho alikiahidi kwenye mchezo wa kwanza, kwenye mchezo mzuri kabisa ambao
Segeja, Abdul Segeja, Abdul Segeja, Emmanuel Charles, Emmanuel Mbao bado wanasogea sana katika lango la Ihefu. Emmanuel Charles Musa anapita katika lango la Ihefu. Jordan Gabi Musa anaondosha. Mabadiliko wachezaji wawili kwa mpigo kwa Ihefu. Kiingia akiwa anatoka Kitenga Mlima, Geoffrey Kitenga Mlima.
Namna ambavyo Datus Peter aliiweka na Jordan John alivyoigusa, Waziri Junior ndio amepiga msumari wa mwisho ule. Tazama vizuri, Waziri kama hajaigusa hiyo,
Mtazama,
ni mlinzi
ni mlinzi, naam, ni mlinzi ambaye alikwenda kuparaza na yeye akauparazia kwenye kamba. Nafasi nyingine kwa Waziri Junior, nafasi kwa Mbao, haraka kama cheza mlinda mlango anakamata. Hey.
Waziri Junior nzuri tu namna ambavyo aliweza kudhibiti ule mpira.
Meshak Sudi anaweka, anacheza mgongo mtamba panya mpira ule. Ah. Anaosha tena Bablas Chitembe, anaondosha Rajab Rashid, haujaondoka kwenye lango la Mbao. Mzena Steven Mwijala. Shaka kona imefika katika lango la Mbao, nafasi, mpira unakwenda nje.
Nafasi nzuri sana, kona ambayo imechongwa kichwa, bahati mbaya kijalenga lango. Lakini Mbao pia walinzi namna ambavyo walijipanga, wote wanaonekana walikuwa kwenye mstari wa lango.
Mzee wa mashuti ya mbali Jordan John, cheza mlinda mlango anakwenda kuitoa nje. Andrew Kayuni, si kwamba anabahatisha Jordan John.
Shuti hilo ama mashine, mlinda mlango Andrew Kayuni anaicheza na kwenda nje na kuwa ni kona.
Zena Bablas Tembe anakwenda kupiga mpira nje, Mlindi Tangai kuja kwake la pili kwa Ihefu.
Pata nafasi nzuri yeye dhidi ya Babilas Chitembe, haraka ndio ambazo pengine
Sasa Waziri Junior kashautenga Mbao, atafanya nini? Sheko upande ule, Haji Juma, Juma kamata mlinda mlango Andrew Kayuni.
Jordan John alimwekea Haji Juma fanya jaribio zuri, lakini hakunyanyua kichwa chake kutazama.
Emmanuel Charles kashaweka kwenye lango la Ihefu, nafasi kwa Mbao, ama mlinzi huyu wa Ihefu
Manuel Charles cross yake, mpira wa adhabu, wakati Batulukindo anajaribu kucontrol mpira.
Mlindi Tangai Kawai, Mlindi Tangai katoa pasi, wanaingia Ihefu, ende kwa shuti ya mbali, mpira unakakambani, bao la pili. Ah, la haula, wanakwenda kuchinja Ihefu dakika za mwisho, bao la pili, bao la pili kwa Ihefu dakika za usiku ama dakika za jioni, wanakwenda kufunga bao la pili. Wamekaa chini Mbao, wamekaa chini Mbao. Kijana William Gaya alikuwa anakwenda tu, William Gaya, tazama hii pasi ambayo alikuwa amewekewa William Gaya, akamwangalia Rahim Shah akaweka kule juu kambani. 2 kwa Ihefu, 3 kwa Mbao.
Willy Mgaya akiingia kwenye box na kunyanyua mpira kumpeleka mbali kabisa goalkeeper Rahim Sheikh. Na unaweza ukaona namna ambavyo walinzi ambao timu yote ilikuwa imepanda, kile ambacho anakifanya Willy Mgaya ni kusukumiza tu ule mpira pembeni, eneo ambalo Rahim Sheikh angefanya nini kufikia ule mpira, kwenda kushangilia. Na ile ishara inaonyesha ni kwamba kazi imeisha,
Ndio amesha bwana, inaonyesha kazi imeisha.
kazi imeisha, ndio ishara ambayo anaionyesha Willy Mgaya.
Ah. Haya. Datos Peter. Mwamuzi anafunika. Mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty.
Hiyo hapo mpira uliopigwa alikwenda kucheza kwa mkono
Godfrey Mageta. Tazama vizuri.
kabisa. Hiyo hapo Godfrey Magesa mpira paraza kwenye mkono wake, na Nadimu Alois alikuwa anashuhudia tukio.
Waziri Datus Peter. Datus Peter anaweka kambani. Bao la 4 kwa Mbao.
Penalti ya Datus Peter peleka mbali sana, goalkeeper ameruka, lakini mpira umeenda masafa marefu mashariki ya mbali kabisa.
Na dakika 90 za mchezo wa playoff kati ya Mbao dhidi ya Ihefu unamalizika hapa. Mbao sasa rasmi nao wanakwenda kujiunga na Alliance kwenda kucheza FDL ama ligi daraja la kwanza. Rahim Sheikh akiwa amelala pale chini, goalkeeper Mbao. Ihefu sasa wao wanatoka kula FDL wanakwenda ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa matokeo haya. Mbao ameshinda, lakini mabao haya kuwasaidia Rahim Shehe masikini analia pale chini. Nani ya kumbembeleza Rahim Shehe? Wachezaji ambao wamekaa katika dimba la CCM Kirumba. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ndio kwamba unaweza kusema bye bye. Shughuli imekwisha ama shughuli imeishia hapa kwa vijana wa Fred Felix Minziro. Hakika ushindi wa mabao 4-2 haukuwasaidia, na hii inatokana na mabao mawili ambayo amepata Ihefu katika uwanja wa Highlands kule Mbarali Mbeya la CCM Kirumba. Waziri Junior akiwa anakwenda ku bembelezwa na Meshek Samuel wa Ihefu, akiwa anakwenda kunyanyuliwa kocha yule wa Ihefu kwa furaha walikuwa nayo Ihefu kupanda ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Furaha imekuwa ni kwao sasa Ihefu wakipata matokeo ama mara baada ya kufungwa mabao 4-2, lakini wao matokeo nyumbani yanawabeba Ihefu wakiwa wanakwenda ama wachezaji wanakwenda kuungana na mashabiki wa Ihefu. Magoli ni 4 kwa Mbao, 2 kwa Ihefu. Shot on target ambayo amelenga lango ile mashuti ni 8 kwa Mbao, 6 kwa Ihefu. Shot off target ama shuti ambayo kulenga lango ni 2 kwa Mbao na mashuti 9 wakipiga Ihefu. Kona ni 4 kwa Mbao, 6 kwa Ihefu. Foul ama makosa ambayo wamecheza 16 Mbao, 14 wakicheza Ihefu. Offside ni 3 kwa Mbao, 2 kwa Ihefu. Lakini pia kadi za njano ni 1 kwa Mbao. Kwa Ihefu hakuna kadi nyekundu, hakuna kwa kila upande, na umiliki wa kabumbu 51 kwa Mbao, 49 kwa Ihefu. Full time katika dimba la CCM Kirumba. Kullu aam wa antum bikhair wa kullu sana wa antum tayyibin. Assalamu alaikum, kwaheri.